Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala imami al-anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ikiwa ni mada mpya kabisa inayozungumzia adabu al-ukhuwa fillah walhubbu walbughdhi fihi subhanahu wa ta'ala, adabu za udugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kupenda pia kuchukia kwa ajili pia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu msikilizaji, almuslimu bihukmi imanihi billahi ta'ala la yuhibbu idha ahabba illa fillah, Muislamu kwa hukumu ya imani yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu hapendi pindipo pale anapokusudia kupenda ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yani kile anachokipenda kinamridhisha, kinamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala, awe ni mtu au kitu anakipenda kwa ajili ya Allah. Wala yubghidhu idha abghadha illa fillah, wala habughudhi kwa maana wala hachukii pindipo anapoamua kuchukia ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwamba yule anayemchukia au kile anachokichukia ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kinamchukiza Mwenyezi Mungu. Waliannahu la yuhibbu illa ma yuhibbu Allahu wa rasuluhu, na kwamba yeye hapendi ila kile ambacho Mwenyezi Mungu na mtume wake wanakipenda. Wala yakrahu illa ma yakrahu Allahu wa rasuluhu, wala hachukii isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu na mtume wake wanakichukia. Fahuwa idhan, basi kwa yeye hivyo, bihubbi llahi wa rasulihi yuhibbu, kwa kile anachokipenda Mwenyezi Mungu na mtume wake naye anakipenda. Wa bibughdhihima yubghidhu, na kwa kuchukia kwao Mwenyezi Mungu na mtume kulichukia jambo, basi naye hulichukia. Na dalili yake fi hadha qaulu rasuli sallallahu alaihi wasallama, dalili hii ni kauli yake Mtume, rehma na amani za Allah zimwendee, man ahabba lillah, yoyote atakayependa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa abghadha lillah, na akachukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa a'ta lillah, na akatoa kile anachokitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, atoa zawadi, atoa sadaka, hatoi kwa kujifurahisha ama kuonyesha watu, bali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa manaa lillah, na akazuia kutoa kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yani hampi mtu kitu kwa kumfurahisha yule mtu hali ya kuwa anamchukiza Allah, basi anazuia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad istakmala al-iman, mtu huyu imani yake ameikamilisha, imekamilika imani yake. Insha Allah tutaendelea na mwendelezo wa kuonyesha adabu za udugu. Huu ni utangulizi, na utangulizi wetu utakuwa mrefu kidogo kwa ajili ya kuliweka sawa jambo letu. Shukran lakum, Allah akulipeni kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.